Moja kati ya taarifa ambazo lazima tuzilete majibu hapa ni ule mgogoro uliodumu zaidi ya miaka 15. Hatimaye mapema wiki hii umepata ufumbuzi na sasa mwekezaji wake ambaye ni mmiliki Mathias Ndetto amepata haki yake kupitia shauri la mahakama, ambapo shauri hilo linawaondoa sasa wamachinga waliowekwa na halmashauri ya jiji la Mwanza katika eneo lake wafanye biashara kwa muda, lakini nao wakadhani kuwa eneo hilo ni stahiki yao, kumbe lina mmiliki wake ambaye ni Mathias Charles Ndetto anayelimiliki kihalali. Licha ya kuishukuru mahakama, mmiliki wa eneo hilo Charles Ndetto anasema ilikuwa ni vigumu sana kuwaelimisha wamachinga na hata kuweza kuondoka katika eneo hilo bila kukwaruzana.
Jambo la kwanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo amelifikisha swala hili mahala lilipofikia. Kweli ilikuwa ni safari ndefu, lakini kutokana na maombi ambayo tumekuwa tukimuomba Mwenyezi Mungu kwamba hili swala tulimalize bila nguvu yoyote. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu amewezesha tumeweza kulifikia hatua hiyo. Na vile tukishukuru hata mahakama iliyotoa oda ya kwamba turudishiwe kiwanja chetu, lakini vile vile na hata kwa mtendaji na wamachinga wenyewe kwa ujumla. Ni elimu ngumu sana kuwaelimisha wamachinga, lakini tumejitahidi kuwaelimisha, na kutokana mara nyingi wamekuwa wakiitumia kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba hawatakiwi kutoka mjini, lakini vile vile tumejitahidi sana kuwaelimisha kwamba Rais anataka kwamba wabaki mjini, lakini kwenye maeneo ya serikali, sio maeneo yale ya watu binafsi. Kwa hiyo tumejitahidi kuelimisha elimu hiyo bila kutumia nguvu, na wamekwenda wanaelewa mmoja baada ya mwingine. Lakini kufikia siku ya leo, nashukuru kama mlivyoona, walikuwepo serikali ya kata, mtendaji alikuwepo, na viongozi wote wa machinga walikuwepo, na wamachinga kama mlivyoweza kuwasikia wote wameridhia kulipisha hilo eneo, pamoja na kwamba wametuathiri kwa kiasi fulani, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia.
Na wadau wa eneo hilo, eneo ambalo lilikuwa soko, ambapo sasa watalazimika kuhamia upande wa kiwanja cha serikali mita chache kutoka kiwanja cha Bwana Ndetto, wakibanana katika eneo hilo, wao wanasemaje?
Naitwa Pamela Mushi, ni mama ntilie hapa, mama lishe hapa Sahara. Sawa, tukatai kwamba hapa tulipo ni eneo la mtu na mwenye eneo mwenyewe kashinda kesi. Sisi ambacho tunataka kusema ni kwamba sisi sawa, mama ntilie tuko wengi, tutakubali tubanane hivyo hivyo, hatuna jinsi. Hatuna jinsi, tutabanana hivyo hivyo. Tumwachie baba kiwanja chake kwa sababu kashinda kesi.
Kwa kile alichokizungumzia mwenzako, unaunga mkono kwa hichi ambacho
Mimi sikiungi mkono kwa sababu ya kwamba tumeambiwa tubanane. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa tubanane.
uko ridhaa kutoka kupisha eneo la mtu aendelee na biashara na kazi yao?
Niko tayari kupisha eneo la mtu afanye biashara, tubanane humu humu, tumpishe kwenye eneo lake kwa sababu kashinda kesi. Hatuna jinsi na eneo ni la kwake.
Mimi naitwa Moshi Maketa, katibu wa machinga mkoa wa Mwanza. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, wamachinga wameelewa zoezi hili limeenda vizuri kwa ushirikiano mkubwa kutoka upande wa serikali. Hapa tulipo tupo na afisa mtendaji wa kata analisimamia vizuri hili zoezi, na wamachinga wameonyesha ushirikiano mkubwa, na sisi tunatambua kwamba hili limetukuta ni la dharura, hatuna jinsi. Kwa hiyo mwitikio huu kila mmoja ameelewa na namna gani jinsi atakavyoweza kwenda kujipangilia nafasi ambayo alikuwa amepangwa afanye kazi zake, na wote wameitikia kwa moyo mmoja, na mpaka sasa hivi tunaendelea na hilo zoezi. Tulikuwa na zoezi la kuwapa mamalishe na tumebakiza wachache sana. Tukimaliza hao tutaendelea na wale wengine ambao watakuwa wamebaki ili tukamilishe zoezi zima. Kwa ujumla sisi tunaishukuru serikali kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hatua hii na sisi vile vile inatufundisha namna gani tuwe pamoja na serikali ili tuweze kushirikiana nayo katika matatizo na katika raha. Kwa hiki kipindi ni kweli ni kipindi cha matatizo, lakini kikubwa ni kwamba tumekuwa na moyo wa subira na machinga wote wamekuwa ni wavumilivu na wameshirikiana vyema na serikali katika kufikia hatua ya kuhakikisha kwamba mwenye eneo hili mmiliki wake anakabidhiwa katika mazingira ya amani na utulivu. Kwa hiyo hakuna fujo wala hakuna aina yoyote ya ghasia ambazo zimejitokeza hapa. Watu wametii na wana, kama unavyoona, wanaendelea na shughuli zao za kurekebisha kung'oa mabanda mabati kwenye mabanda walikuwa nayo hapa, na wataendelea na ujenzi katika maeneo ambayo tuliwakabidhi.
Kuna malalamiko yoyote?
Kwa kweli malalamiko mpaka dakika hii hatujapokea, na hivi ninavyozungumza ni kwamba watu wako kazini.
Kabla hatujaachana, kuna bwana huyu ambaye aliingizwa mkenge na wajanja.
Siku chache kabla ya maamuzi ya mahakama, yeye aliuziwa kibanda na mtu asiyejulikana.
Nipangisha jamaa mmoja anaitwa Jackson. Kuna bwana mmoja anaitwa Jackson alinipangisha hapa, akaniambia hapa ni sehemu yake. Sasa mimi nakuja kupanga, namaliza kupanga, wiki mbili zimepita, naambiwa hapa sehemu haitakiwi. Nikasema wewe ulinipangisha unasema ni kwako. Kwa nini sasa hivi tena unasema hapatakiwi? Lakini baada ya pale kuna mtu akajitokeza akasema hivi, hapa ni kwangu, sio kwa huyo bwana aliyekupangisha. Nikasema sio kwa mbona nilimpangisha, nimemlipa miezi 6, na hapa sasa hivi nimepanga tarehe 15 mwezi wa 9. Miezi 6 itakiwa nimalize mwezi wa 3 mkataba wangu mwaka kesho. Sasa leo inakuwaje pesa yangu inaishia hapa hapa?
Kwa nini haukuona uongozi wa machinga wakati unataka upangishwe?
Baada ya kufika hapa mimi ni mgeni, sikujua utaratibu ulioko. Wewe ni kama wewe umefika ukaniambia bwana mimi na banda langu napangisha ili hapa. Siwezi nikajua kama hujanipa utaratibu, lakini wangu kuna taratibu 1 2 utaratibu 2 3 4, sio? Siwezi nikajua, nitakuamini wewe kama sisi wa Tanzania tunaaminiana sana.
Wasiwasi wako ni nini? Mtendaji amesema atagawa mabanda. Wasiwasi wako ni nini? Unataka ubaki pale pale au
Hapana. Sio kama nitaki kukaa hapo. Unajua nilikuwa sijaandikwa. Shida iko moja. Amekuja pale kuna bwana mmoja akajitokeza akasema mimi ndo mwenye hili banda. Umeona? Niandike mimi. Kwani aliandikwa yule sio mimi ambao sikuandikwa. Mimi ndo mwenye bidhaa humo ndani, wala sijaandikwa mimi, aliandikwa ni mwingine kabisa.
Baada ya hapo kwamba haukupata hata muda, yani baada ya kufunga mkataba wa miezi 6 mlifungiana ni kwa shilingi ngapi ngapi?
Tulifungia na bwana aliandika 20,000 20, miezi 6 laki na 20 nilimlipa. Umeona? Baada ya kumlipa basi tukakabidhiana pale kama uaminifu hapa na pale, sisi ni wanadamu, ni Watanzania.
una mkataba? Mkataba wa maandishi.
Hapana hapana sina.
Sasa hata kama mkataba huo huna, ina maana hata baada ya kufunga mkataba haukuuliza katika soko kubwa umekuta lina watu wote hao, linaweza kukosa kweli uongozi.
Sikuwa na muda mwingi sana kwa sababu moja. Mimi na kazi nyingine tofauti na hii. Hichi kibanda nimekifungua hapa ni kama ofisi yangu ya kwamba nataka kukaa na vitu vyangu na dokumenti zangu, sawa? Kwamba ninapotoka kule nakuja hapa na, lakini nikaona si vyema sana kukaa hivi bila kitu. Ndio maana nikaamua niweke hizo soda, kuna maji, kuna juice, kuna tomato, kuna mchele. Nikaona niwe na sometime wife wangu anaenda na mishe zake, akitoka kule anakuja tunatulia hapa tunamalizia muda wetu hapa. Lakini na kazi nyingine tofauti kabisa.
Sasa kaka, wewe ambacho yani kilio chako kwa viongozi wako wa machinga ni kipi? Unataka kufanyie nini?
Na nipate eneo na mimi kwa sababu hivyo vitu sina sehemu ya kuvipeleka sasa hivi, tayari nimeshavinunua nimeviweka humo, sina eneo.
Kumbe wewe hapa umeweka tu.
Sasa hujafanya mipango yoyote labda ya kupata eneo wakati wenzako wanaendelea kugawiwa maeneo?
Hapana, sijafanya mpango huo kwa sababu moja. Yule bwana amekuja mtu mwingine tofauti aliyempangisha, akasema yule aliyekupangisha wewe nilimpangisha mimi. Kwa hiyo wewe akakupangisha pia mara ya pili. Mimi ndo mwenye eneo hili, niandikeni mimi. Kwa hiyo akamwandikia yule bwana mimi nimpangisha, yani mpangaji tu.
Ni nani huyo aliyeandikishwa?
Oh, aliandikishwa. Aliandikishwa bwana mmoja simjui kwa jina kwa sababu
Sasa kwa nini wakati wewe ndo haki yako ya kujua kwamba ni nani na nani, hata katika ufuatiliaji iwe rahisi zaidi?
amesema yeye ndo mwenye eneo lile, alimpangisha yule bwana alinipangisha mimi. Umeona?
Katika hili soko kuna viongozi. Umeonana na uongozi wa soko hili au wa eneo hili?
Kwa sababu na muda mchache sana sijawahi kuona.
Muda gani mchache?
Nahisi kama ni wiki mbili sasa hivi sasa niko hapa. Ya sina muda mrefu yani. Ndio maana ninasikitika kuona pesa yangu inaenda kupotea.
Lile banda yeye alikuwa anauzia mchele, baada ya kushana na mke wake akawa ametoka, akawa amempangishia yule mtu. Na sisi kama viongozi au kama mimi kiongozi nilipofika pale, nilimwambia naomba umpigie simu huyo mtu aje leo hii hapa akurudishie hela yako ili tutafute eneo lingine fanyie na kufanyia biashara. Sasa hawa wamachinga wengine wanaingia katika maeneo hawahushikishi viongozi. Mtu anaingia na kodi banda la mtu au mtu anauziwa banda la machinga, machinga kwa machinga. Sasa sisi viongozi nakuwa ni tabu kubwa sana. Sasa kama mkimuona pale yule jamaa mjasiriamali mzuri, ana mchele, ana kila kitu pale. Lakini mpaka sasa hizi yupo fanyaje? Yupo katika hali mbaya sana. Lakini kama sisi viongozi tumeahidi tutamsaidia tukadiri ya uwezo wetu.
Labda tu hili ni swala tu la uelewa. Machinga tushawatangazia kwamba eneo la serikali haliuzwi wala kupangishwa. Kwa hiyo mtu akishindwa kufanya biashara anaacha serikali na tunapa watu wengine wanaendelea na biashara. Wao wenyewe kama wao wanagawiana kama wenyewe, wanapangishana kama wenyewe bila serikali kutambua. Kwa mimi ninapokuja swala la kusema amepangishwa mimi silifahamu kwa sababu hakunishirikisha na hakuja kwangu kuomba kile kibanda. Ndio maana nikatoa pale awali kwamba vibanda vyote ni vya serikali, havitakiwi kupangishwa wala kuuzwa. Kwa hiyo mtu akiondoka anaondoka kama yeye, na kama akishindwa kufanya biashara aende sehemu zina akapata sehemu nyingine, aende afanyie biashara kule alikopata. Huko kwingine atuachie serikali tuwape watu wengine, kwa sababu wahitaji wa machinga ni wengi, na yeye hapa ni jiji la Mwanza. Na ukisema jiji la Mwanza ni Pamba. Pamba kila siku tunapokea wa machinga sio zaidi ya 30 au 40 unataka maeneo.
Na wote wakati mwingine hawaji kwa mtendaji, wanaingia vichochoroni, wanaomba. Sasa nyie kama ninavyosema wanapangisha bila kujua. Sasa ikitokea mambo kama hayo ndio unasikia mtu anaanza kulaumu, mimi naonewa, mimi nafanya, lakini yeye anajua serikali ipo na mimi uzuri ni mtendaji nayejifahamu na najitambua. Na nishatangaza kila mahali kwamba kila mtu anayekuja kama ni mgeni afike ofisi ya mtendaji aulize ni utaratibu gani uliopo ili uweze mtu apate na maeneo. Lakini hawaji. Sasa nafika kama tu wanaanza kulaumu, na mimi siwezi kubishana nao, ni kuelewa na niendelea kuwaelimisha kwamba watu wote watambue kwamba maeneo ni ya serikali, hayauzi wala hayapangishwi. Kwa hiyo anapohitaji eneo afike serikalini ili tuweze kumuonyesha ni kitu cha kufanya.
Mchoro ambao tumeshapewa hapo ni kibali ambacho tunao building permit tayari. Tunatarajia kujenga ghorofa 6. Kwa hiyo ukiweka na ile underground kwa hiyo tutakuwa na floor 7. Kwa hiyo kutakuwa na maduka, kutakuwa na maofisi, kutakuwa na sehemu ya ukumbi na mambo mengine kutokana na soko litakalo kuwepo kwa wakati huo.
Mpaka hivi sasa tumeishahamisha zaidi ya wafanyabiashara 17, ambapo eneo wanakalotakiwa kuondoka wanapisha eneo ambalo mahakama imempa ushindi ndugu Mathias Ndetto, na tunawapeleka kwenye eneo la serikali. Kuanzia jana nilikuwa nafafanua kwamba katika hichi kiwanja kuna viwanja vitano. Viwanja vitatu ni vya serikali, viwanja viwili tunaambiwa ni eneo la mtu binafsi. Kwa hiyo Mathias Ndetto alishinda kesi mahakamani. Tumemuuliza kila mmoja kwenye mamlaka husika, wote wanakiri haki ni Mathias, haki ni ya Mathias Ndetto. Kwa hiyo kuanzia saa 1 mpaka hivi sasa hali ipo vizuri na tumeisha wahamisha vizuri.
Tumeona kuna baadhi ya watu wamejitokeza wakisema ni baadhi ya viongozi wakidai kwamba watu wanaondoshwa kirasimu. Hii ikoje?
Kwanza tunatakiwa kujua machinga wana utaratibu wa kumpata kiongozi wao. Machinga hawa tulifanya uchaguzi mwaka 2015 na hao hao waliokuja humu walishiriki katika uchaguzi, na katika wenye viti 12 mimi nilichaguliwa na wamachinga kuwa mwenyekiti wao kuwaongoza kwa miaka 5, na ndiyo maana niko hapa. Wewe mwandishi, jana ulikuja ulikuta hali ni shwari, na leo kuanzia saa 1 mpaka hivi sasa saa 8 kuelekea saa 9 hali ni shwari. Hatuna kiongozi wa kujiteua wa machinga, hatuna utaratibu huo. Machinga wote wako hapa wanajua huwa hatuna uongozi wa kujiteua, tuna uongozi wa kuchaguliwa. Tunaogopa kiongozi wa kuteuliwa kwa sababu machinga sio sistimu ambayo mtu anateua na baadaye anatenguliwa. Hapana. Katiba ya Muungano wa Machinga inasema kwamba kiongozi atachaguliwa na wamachinga kwa kunyoosha mkono au kukaa nyuma ya mgombea husika. Na ndiyo maana mimi ndo mwenyekiti wa machinga mkoa, na ndiyo maana niko hapa na nimelisimamia zoezi hili mwanzo mpaka mwisho kwa kuheshimu muhimili wa mahakama. Hata Mheshimiwa Rais alipokuwa Musoma alisema muhimili wa mahakama uingiliwi na mtu yoyote.
Kama unakumbuka, katika ziara ya Mheshimiwa Rais tarehe 11 mwezi Agosti mwaka 2016 alipiga marufuku tabia ya kuwafurumusha wamachinga na mamalishe, badala yake akaagiza halmashauri kuwawekea mazingira bora ya kibiashara, na hivi ndivyo ambavyo imeweza kufanyika kwa halmashauri ya jiji la Mwanza, ambapo sasa mwafaka umepatikana na hiyo ndio hali ambayo tunaiona hivi sasa.